Kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, nimemsikia vizuri sana hapa mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa CCM Songea mjini. Kuna jambo amelalamika hapa, nikawa namsikiliza, ananiambia kwamba tumepimwa, tukapimwa tena, tukapimwa viatu, lakini sio ukimwi, lakini sio nini? Sio ukimwi. Sisi kama viongozi tuache kutoa ahadi ambazo hatuwezi kuzitekeleza. Ukiona kuna kitu ambacho huwezi kukifanya, usifanye nini? Usitoe ahadi, usiseme, usiwaahidi watu, kwa sababu vijana wetu hawa inawavunja moyo. Sisi kama viongozi wao tunatakiwa kuwatia moyo hawa vijana ili waendelee kukitumikia chama chao cha Mapinduzi. Sisi sote tunatambua kwamba vijana hawa ndio walinzi wa hiki chama. Sasa kama tutakuwa tunatoa ahadi za kuandaa vitu ambavyo havitekelezeki, hawa vijana moyo wa kukitumikia chama chao unatoka wapi? Mimi nawapeni pole sana. CCM oye! CCM oye! Daktari jemedari, mtu bingwa kabisa, Samia Suluhu Hassan, sisi sote ni mashahidi. Ukienda kwenye Wizara ya Afya unakuta kuna vituo vya afya vingi vimejengwa, kuna zahanati nyingi zimejengwa, madawa hospitalini yameongezeka, vifaa tiba vimeongezeka. Lakini ukienda kwenye miundombinu ya barabara, barabara nyingi zimefanya nini? Zimejengwa tena kwa kiwango cha lami. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo tunaenda kwenye uchaguzi tukiwa tuna mtaji na tuna uhakika kwamba tutaenda kupata ushindi na ushindi wa kimbunga. CCM oye! CCM oye! Dr. Samia oye! Nani kama mama? Nani kama mama? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwisho, katibu wetu wa Umoja wa Vijana alisoma risala hapa, na kwenye risala yake kuna maombi ambayo aliyaleta kwangu, kwa maana mimi kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, lakini kama kiongozi ambaye nimetokana na jumuiya hii ya Umoja wa Vijana, nimeyapokea na ninasema kwamba nimeshayafanyia kazi na majibu yake yatapatikana hapa hapa. Jumuiya ya Umoja wa Vijana, mimi ndio nyumbani kwangu nilikozaliwa. Nitaendelea kuwashika mkono, nitaendelea kuwaunga mkono, nitaendelea kuwa pamoja na nyinyi mwanzo mwisho mpaka kieleweke. Mmeniomba mchango wa ujenzi, nimesema nitatoa milioni 2. CCM oye! CCM oye! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Adumu Comrade Komba, adumu! Adumu Comrade Komba, adumu! Kwa hiyo Comrade Komba, mimi nikuondoe mashaka, nitaendelea kuwashika mkono kwa kadri Mungu atakavyonijalia mpaka tuhakikishe ile dhamira yetu, ndoto ambayo sisi tuliiota inaenda kufanya nini? Inaenda kutimia. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini jambo la pili ambalo niliambiwa kwenye ile risala ambayo alisoma katibu, Kuhusu vile vipimo vya fundi, au sio? Fundi ameenda zake moja kwa moja, hajarudi tena. Fundi oye! Ahadi oye! Wao waliahidi, sisi tunakuja kutekeleza. Wao waliahidi, sisi tunakuja kufanya nini? CCM oye! Mwenyekiti wangu Comrade Komba, mimi kuhusu sare za vijana wa itifaki nimeanza kulifanyia kazi pale ambapo nilipoanza tu kuisikia risala hii.
Asante baba.
Vitambaa vimenunuliwa tayari.
Mungu atupe nini?
Hapa habari za kupeana hadi hewa hazipo. Ule ujenzi wa ile nyumba ya katibu wa umoja wa vijana wa wilaya hii, kwa ahadi ambazo zilikuwa zinamiminika, nafikiri ile nyumba leo hii tungekuta imeshaisha. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa sababu kwa kumbukumbu zangu mimi ninakumbuka mwenyekiti akiwa Comrade Kevin Chale, kuna ahadi niliwahi kusikia, kuna mtu alipita akaahidi nitachangia milioni 5, lakini milioni 5 mpaka leo haijafanya nini? CCM oye! CCM oye! Ndio tunarudi pale kwamba viongozi tunatakiwa kuwa na weledi. Hatutakiwi kufanya vitu ambavyo havitujengei taswira nzuri mbele ya jamii. Mimi mwenyekiti wangu Comrade Komba, mimi nitaendelea kuwaungeni mkono kwa kadri nitakavyo jaliwa na Mwenyezi Mungu. Leo hii nitatoa mchango wangu wa milioni 2. Najua kuna baadhi ya watu leo wanaweza wakaja wakaanza kushangaa, na ndio maana leo kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa yetu ya Songea mjini, kuna baadhi ya watu leo wanakuja wanashangaa wakiona nimeenda sehemu nimewashukuru watu kwa kazi nzuri ambayo wamefanya, wanaanza kuongea maneno mengi. Mimi hayo ndio maisha yangu, sijaanza leo. Kwenye maisha yangu ya uongozi mimi tokea nikiwa ngazi ya tawi. Leo hii ukienda kuwauliza watu ambao nimesoma nao, viongozi wenzangu, wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye tawi ambao nilikuwa ninaliongoza, watawapeni historia ya maisha yangu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Haya mambo yanayotokea leo sio bahati mbaya. Tofauti ni moja tu, kwamba huwa ninafanya kadri ya Mungu ambavyo alinijalia. Kwa kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya kidogo kwa sababu Mwenyezi Mungu alinijalia kidogo, lakini sasa hivi nikifanya kwa ukubwa, basi mjue Mwenyezi Mungu amenijalia.
Ifike wakati tujue kwamba Mwenyezi Mungu anapokuja kutuletea baraka, huwa yeye asemi kutoka mbinguni, anawatuma wajumbe wake, mitume na manabii na viongozi wengine kupitia hao.
Hilo ndio kusudi la Mungu kwa wakati huu. Mwenye akili na asikie, mwenye masikio na aone, mwenye macho na aelewe. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana ndugu zangu? Lakini pia kwenye baraza hili niliwaambia kwamba litakuja kuwa ni baraza la kihistoria. Yako mengi sana ambayo mgeni rasmi ametuandalia. Na mimi sitaki kumnyima hii nafasi. Ana mengi ya kutuambia. Lakini sisi tunakushukuru Bwana. Wako watu hata hawajastuka kama vijana tunafanya baraza. Hata kutikisa unyayo kwamba tuko hapa. Sisi tunakushukuru sana ndugu yetu. Waswahili wanasema mate ya kumeza si ya kutema bwana. Hapo hapo ulipojikuna tunashukuru. Tumpige makofi mengi.